Asante DJ. Mwisawiko, mambo vipi bro? Mambo vipi bro?
Safi kabisa.
Unajisikiaje usiku wa leo kuona umati mzima umeacha shughuli zao za msingi na kuona jambo lako linafaa kwa sasa na kuja hapa kuacha familia zao, kuacha shughuli zao zote za msingi na kufika usiku wa leo hapa? Una neno gani la kuambia wageni waalikwa waliopo hapa?
Kiukweli nafurahi kuona kwamba niko na ndugu wengi, niko na marafiki wengi, nafurahi sana. Mungu awabariki sana.
Mwisawika, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwepo kanisani pale, nimeona mkiwa wawili, lakini umemtia wasiwasi mama, naona pale amenuna kabisa, hana amani baada ya kuona unaingia ukumbini ukiwa peke yako. Mke wako yuko wapi? Na shida ni nini?
Unajua MC, watu hapa ni wengi sana, na nimeona ni bora nitangulie kwanza niweke mazingira vizuri, sio ushangaa unafika wawili likatokea la kutokea mtu akatekwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niangalie kwanza ukumbi umekaaje na mazingira yapoje, alafu mke wangu aingie.
Kwa hiyo bro, kilichokufanya uje bila mke wako hapa ni kuhakikisha usalama, ndipo mlete mke wako, si ndio?
Yes, kwa sasa naona anaweza akaingia.
Dadangu, kwako ilikuwa hivyo hivyo au ulipelekwa tu? Basi bro, mimi ni nani hadi nipinge? Naomba DJ usindikize na umlete mke wake pendwa aliko nje ya lango. Tafadhali DJ, peleke kamchukue mke wake. Tena namna hiyo.